Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA, dada yetu kipenzi chetu dada Mariam Mtambo, na viongozi wote ambao mpo kutoka mkoa JUWAKITA Dar es Salaam, viongozi JUWAKITA wilaya ya Temeke, viongozi JUWAKITA kwenye kata zake zote, narudia tena asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku ya leo. Ametuwezesha, ametupa afya, ametupa nguvu, lakini ametupa nafasi. Tumetenga muda huu kuweza kusikiliza haya ambayo tumeyaleta kwenu. Tuseme takbir, Allahu Akbar. Basi tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu, nipende pia kuchukua nafasi hii kutambulisha wale nilioambatana nao. Mimi nimeshatambulishwa na mwenyekiti wetu. Majina naitwa Hawa Sasia, ni meneja wa CRDB tawi la Temeke, tawi ambalo ndilo lililoteuliwa na JUWAKITA Dar es Salaam kuweza kuwahudumia katika huduma zote za kibenki. Wapo ambao tumeshawahi kukutana hapa, lakini kuna wengine ambao sijawahi kuonana nao. Kwa hiyo naomba mtambue kwamba huduma zote ambazo mtazihitaji za huduma hizi za Albarak na huduma zingine zote za kibenki kwa JUWAKITA tunazipata kwenye tawi letu la Temeke. Karibuni sana tuwahudumie. Pamoja na mimi nipo na ndugu zangu staff wenzangu kutoka CRDB ambao nimeambatana nao. Mtawaona upande ule kule wa kulia kwangu kuna Bwana Saidi Saleh, naomba upunge mkono wa kuone. Saidi yeye ni afisa mikopo pale tawi letu la Temeke. Kwa hiyo kwa shughuli zote, huduma zote za kufungua akaunti na za mikopo mtamuona Bwana Saidi. Sio Saidi tu, mimi mwenyewe niko mbele zaidi kuwahudumia. Sawa? Kwa hiyo nipo kuwahudumia na Saidi tunasaidiana naye. Wako na maafisa wengine, lakini leo nimekuja na Saidi, lakini tumeambatana na kaka yetu kaka Twalib. Yeye ni tunamuita ni wakala kwenye huduma zetu za kibenki. Kwa hiyo yeye pia amepata kibali hicho. Kaka Twalib, naomba usimame usalimie kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye amepata kibali cha uwakala wa kutoa huduma zetu hizi za kibenki kama wakala. Kwa hiyo tuko naye na mnapokutana naye popote mumpe ushirikiano wa kutosha. Huduma hizi za kibenki anazitoa na anakufuata pale ulipo. Sawa? Inawezekana kabisa isiwe rahisi kupata nafasi ya wewe kuja benki, pengine umebanwa, una shughuli zako zingine mbalimbali. Twalibu anakufuata pale ulipo na atakupa huduma zote ambazo utazihitaji. Naeleweka? Yeah. Basi bila kupoteza muda, kwa sababu pia tuna ratiba zimetubana kidogo, mimi nitaenda moja kwa moja kwenye huduma zetu. Nashukuru dada Mariam ameelezea vizuri sana swala la Imbeju. Sasa mimi nitaliconnect kuanzia kwenye tulivyotambulisha huduma zetu za Albaraka. Kama benki ya CRDB tulileta huduma zile maalum za Albaraka ambazo zinafata misingi yote ya dini ya Kiislamu. Kama tunavyojua sisi Waislamu tumeharamishwa riba, sawa? Kwetu riba ni haramu. Kwenye akaunti mpaka kwenye mikopo riba ni haramu. Sasa benki lilitambua hilo na ndipo ikaja na huduma maalumu ambazo zinafata misingi ya dini yetu ya Kiislamu inayokwenda kwa jina la Albaraka. Ukisikia Albaraka ujue ni CRDB, sawa? Tuko sawa?
Sawa.
JUWAKITA, JUWAKITA, Ushirikiano Ulipo Ulipo Popote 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 Inatiki.
Ushirikiano. Ushirikiano. na JUWAKITA. tupo. tupo. inafika. inatiki. Inatiki.
Popote CRDB ndio mpango Asanteni sana.
inatiki. mzima.
Kwa hiyo ilikuja na huduma hizi kwa sababu sisi tunasema popote ulipo na sisi tupo, Na benki inamsikiliza mteja wake.
Tunatiki.
Tukaleta huduma kwa ajili ya kufata waumini wa Kiislamu ambao mwanzo kuna huduma walikuwa wanazikosa. Kuna watu walikuwa wanashindwa kuchukua mikopo benki kwa sababu mikopo ina nini?
Na riba.
Kuna watu walikuwa wanashindwa kuweka akiba zao benki kwa sababu wakiweka akiba wanawekewa nini?
Riba.
Ilipokuja Albaraka imeondoa riba. Kwa hiyo tutakupa huduma zetu za kibenki zenye kufuata misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Sawa? Kipindi hicho kuna ambao wameweza kufungua akaunti wengi sana. Tulifungua akaunti nyingi sana na watu wanaendelea kuzitumia na wanaenjoy. Lakini kupitia Albaraka kuna watu washachukua mikopo. Sawa? Na wanaenjoy mikopo yao kwa njia hii hii na misingi ile ile ya kwetu ya Kiislamu. Sasa benki imekuja na fursa mpya, ndio hii anayoitamka mwenyekiti wetu, mama yetu Mariam Mtanga. Inaitwa Imbeju. Imbeju imekuja kupitia foundation ya CRDB, inaitwa hivyo hivyo CRDB Foundation. Ni foundation mpya ambayo imekuja kwa malengo ya kuwainua vijana na wanawake.